Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kwangu mimi leo ni moja katika siku ya unyonge na it's a dark day kwa sababu ya sheria ambayo tunakwenda kupitisha na sheria ambayo inaonekana tumekuwa serikali ikiikazia kuhusu Tanganyika Law Society. Na hisi kila tunavyokwenda tunazidi kuibana taasisi hii muhimu ili isiweze kufanya kazi zake kama inavyotarajiwa, na badili yake serikali iwe na control kubwa sana. Kwa maana nyingine tunazidi kubana public space, na tukilaumiwa na wenzetu wengine huko nje kwamba Tanzania tunabana public space, tutakuwa tunalalamika. Nasema hivyo kwa sababu ya vipengele ambavyo kama ambavyo hotuba ya kambi ya upinzani hata katika kamati tulikubaliana kwa kiasi fulani kwamba kuna tatizo la serikali kutaka kufanya namna ambavyo taasisi hii ya kitaaluma inavyokutana. Mambo yanayofanywa kwengine kote hayafanywi katika taasisi nyingine za kitaaluma. Kwa mfano, madaktari wanaweza kukutana kama walivyo, wako 5,000, wako 6,000, wanakutana kama walivyo. Lakini kwa upande wa Tanganyika Law Society wanaambiwa wakutane kwa zone. Zone hizo hatujui baada ya kupitishwa kanuni zitakuwa na mfumo gani. Serikali ilikuja na package ya compromise, lakini haikuridhisha sana. Kwa mfano, walipoulizwa kwamba 70% ya wanasheria pengine wako Dar es Salaam, wakasema inawezekana tukafanya special zone, kama vile kuna special zone ya kipolisi na special zone nyingine. Kwa maana nyingine inawezekana Dar es Salaam kukawa na zone 4 na isio. Lakini pia kuna tatizo la uwakilishi wenyewe. Wenyewe wanasheria wanasema mkutano wao mkuu wakikutana wana mambo mawili. Wana mkutano wao wa kujadili masuala yao wenyewe ya kimaendeleo, lakini pia mkutano ule unachagua viongozi. Sasa serikali wanatoa nje ile aspect ya wao kukutana kama wanachama au watu wa aina moja ili waweze kujadili mambo yao. Kwa maana nyingine hili pia linapingana na katiba ya haki ya kujikusanya, kwa sababu wao ni entity moja, huwezi kusema uwapeleke kwa mafungu. Hakuna sababu ya kuridhisha iliyofanywa hivyo. Baada ya mjadala katika kamati, serikali ikasema, ikaja na lile liloitwa andiko. Andiko lenyewe lilifanywa within 2 days bila ya utafiti wa uhakika au utafiti mpana. Ukaja na hoja nyingi za kuzungumzia juu ya namna ambavyo kwa nini wana curtail power za Tanganyika Law Society, kwa sababu tu haijafanywa mabadiliko siku nyingi na kwa sababu ni sheria ya zamani sana. Lakini badala ya kuifungua, badala ya kufungua demokrasia tunafunga kwa sababu tu sheria hii ni ya zamani na kwa sababu serikali ina hofu ya wanaharakati ambao unatokea ndani ya TLS. Lakini ukweli wanaharakati ule ni swala muda tu. Inawezekana leo rais wa TLS au kamati ina harakati, lakini kesho au pengine ambao wanaunga opposition, lakini kesho inawezekana ukawa na rais wa TLS ambaye anaunga mkono CCM. Kwa hivyo unazuia nini wakati hata kama atakuwa mwanaharakati bado ni ndani ya haki yake, bado hajavunja sheria, bado anatumikia wananchi wa nchi hii. TLS inafanya kazi kubwa. Imagine TLS inakufa kifo cha ghafla, ina maana kwamba tasnia nzima ya sheria imekufa ndani ya nchi hii. Lakini unachofanya unaua polepole tasnia ya sheria kwa sababu ya vikwazo vingi ambavyo vinakuwa created kila siku. Nafikiri sheria hii haitupeleki mbali, bali inaturudisha nyuma. Na chingine ambacho nataka kusema nje ya jambo hili ni lile la serikali, mashtaka dhidi ya serikali, mashauri dhidi ya serikali. Serikali imekwenda kuingia katika mamlaka ambayo tayari yako kwa halmashauri. Kwanza imeongeza siku au muda kuomba fiat kushtaki serikali kufikia siku 90, ambapo pengine huyu mtu alioathirika ni muda mrefu sana.
Lakini pia sasa hivi tunataka tumshusha Solicitor General awe involved, ashirikishwe, aunganishwe katika kila kesi ya kisheria ambayo iko katika kiwango cha chini na sio tena kule juu. Rais wa TLS Nshala alitahadharisha katika kamati, alisema kwa maana hii sasa kama Solicitor General anaunganishwa, ina maana serikali kuu imeingia, ina maana mtu party aggrieved wakitaka kuattach mali wanaweza wakaattach mali katika lengo la kitaifa. Inawezekana Mtanzania sasa akasema anazuia ndege, akasema anazuia treni, akasema anazuia property ya serikali, kwa sababu mwanasheria mkuu amekuwa involved katika ngazi ya halmashauri, jambo ambalo hivi sasa halina haja ya kufanya. Lakini pili, unajiuliza juu ya utekelezaji wake. Halmashauri ziko nyingi, makosa katika halmashauri yanafanywa kila siku, halmashauri inashtakiwa kila siku. Je, huyu Solicitor General atakuwa na manpower ya kuweza kuyafanya yote hayo, au itakuwa ni yale yale kwamba wanalimbikiza makesi, raia wanaumia, hakuna linalofanywa? Na jambo la mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kusema juu ya piecemeal.
Asante sana Mheshimiwa kwa mchango wako. Tunaendelea waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa George Malima Lubeleje atafuatiwa na Mheshimiwa Michael Joseph Mkundi.
Nakushukuru kwa kunipa nafasi ili na mimi niweze kutoa mchango wangu na mambo mafupi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu kwa kuleta marekebisho ya sheria hizi. La kwanza ni kuhusu marekebisho ya sheria mwenendo wa madai. Ni kwamba mdai na mdaiwa wanaweza kukubaliana kwamba walimalize shauri lao nje ya mahakama au nje ya namna gani. Lakini kuna mashauri mengine ya madai, mwenyekiti, ni magumu mpaka yanafika polisi. Sasa mimi nauliza, kwa nini shauri la madai wakati fulani linabadilika kuwa ni criminal case? Kuna sababu gani? Maana sheria ya madai ni madai, na ukienda mahakamani kwenye court proceedings ni kwamba kama mtu anadaiwa, hakimu anamuuliza, je, wewe una uwezo gani wa kulipa madai ya mdaiwa? Kwa hiyo mahakama inaweza kutoa court decree au ikatoa maamuzi kwamba umlipe kila mwezi au umlipe kila wiki kiasi fulani. Lakini mimi shida yangu ni kwamba kwa nini haya mashauri wakati fulani yanabadilika na kuwa criminal case. Lakini la pili ni sheria ya mtoto, marekebisho ya sheria ya mtoto. Mheshimiwa Mwenyekiti, unapoleta marekebisho ya sheria ya mtoto, lazima mwanasheria mkuu ungeleta vile vile marekebisho ya sheria ya ndoa, ungeleta vile marekebisho ya sheria ya mirathi, kwa sababu ndoa na mirathi, marekebisho ya sheria ni ya muda mrefu sana. Tumewahi kuomba si wabunge kwamba kwa sababu kuna mgogoro mkubwa sana katika ndoa na mirathi. Kuna baadhi ya makanisa, kuna baadhi ya mila ambao wanakataza wanawake wasimiliki mali. Kwa hiyo mimi nilikuwa na shauri Mheshimiwa Mwenyekiti, mwanasheria mkuu, na kuomba sana sheria ya ndoa na sheria ya mirathi uandae mswada ili uweze kufika hapa bungeni. Asante sana mwenyekiti. Ni kwamba kwa nini haya mashauri wakati fulani yanabadilika na kuwa criminal case. Lakini la pili ni sheria ya mtoto, marekebisho ya sheria ya mtoto. Mheshimiwa Mwenyekiti, unapoleta marekebisho ya sheria ya mtoto, lazima mwanasheria mkuu ungeleta vile vile marekebisho ya sheria ya ndoa, ungeleta vile marekebisho ya sheria ya mirathi, kwa sababu ndoa na mirathi, marekebisho ya sheria ni ya muda mrefu sana. Tumewahi kuomba si wabunge kwamba kwa sababu kuna mgogoro mkubwa sana katika ndoa na mirathi. Kuna baadhi ya makanisa, kuna baadhi ya mila ambao wanakataza wanawake wasimiliki mali.
Kwa hiyo mimi nilikuwa na shauri Mheshimiwa
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.